The treatment of Meru Governor Kawira Mwangaza by the police to detain her because of that Okolea program is primitive and backward.
Kwa amani. Nataka niseme hivi, kupeana ng'ombe kuna hiyo process yenye tunatumia. Kuna committee inaketi, hiyo committee iko na representative wa ACC. Representative wa ACC wa hapa alikuwa ndani ya hiyo committee na watu wengine saba, na waka identify ni nani na ni nani kwa kila eneo tunapaswa kupea ng'ombe. Serikali iko na huo utaratibu na tumeufuata 100 kwa 100. Tumekuja hapa kwa amani, tumekuja hapa asubuhi, tukakuja kwa ile beneficiary tulikuwa tumepewa na document yetu na tukaleta. Si tulikuwa na nyinyi hapa? Kulikuwa na amani. Kabla governor akuje, maaskari wakatumwa. Wakakuja wakaenda pale ile primary school iko hapa, Ruiga Primary School. Wakasema wameambiwa na wameshurutishwa ya kwamba huu mradi usiendelee na gavana asikubaliwe kuongea hapa na asikubaliwe kupeana ng'ombe. Wakakuja na hii mabunduki yao mingi, wakakuja na hii matiangazi yao mingi kuvuruga mkutano wa gavana. Na gavana kweli akakuja na akaingia kwa mkutano. Kabla aongee, OCS akakuja hapa akasema hii mkutano haiwezi ipaswi kufanya nini? Kuendelea. Si mlikuwa hapo? Si mliona? Akisema gavana aondoke. Wakakuja wakaambia raia wale walikuwa hapo waondoke na waende. Si mlifukuzwa? Wengine wakatorokea huko kwa mandizi. Gavana akanyimwa nafasi ya kufanya kazi yake. Leo ni Wednesday na ni mchana, siku ya gavana kufanya nini? Kazi. Na yeye alikuwa amekuja kwa mradi ambao umeidhinishwa na kila kitivo cha serikali, county government, executive, cabinet pamoja na county assembly imepitisha ya mradi ufanyike. Tunataka kuuliza sababu sasa, wakati tuliambiwa hatuendelei na mradi, tuliuliza OCS na yuko hapa, tukamuuliza umetumwa na nani? Akasema yeye ametumwa na mtu mwenye hataki kusema, na mpaka saa hii hajatuambia ni nani alikuwa amempatia orders ya kukuja kukamata Gavana Kawira Mwangaza, ya kukuja kumweka yeye wapi? Ndani, ya kukuja kufanya programu yake ambayo ni programu ya halali ya serikali, ndio ifanye nini? Isiendelee. Tunauliza serikali yetu, tunauliza president wetu William Samoei Ruto, ni nini ile governor amefanya mpaka polisi wanatumika kukuja kusambaratisha mkutano ya serikali? Ni nini hiyo? Na ni nani huyo mwenye ako na hiyo nguvu ya kukuja hapa kuzuia mkutano ya gavana? Ni kama wanasema gavana hapaswi kuonekana kwa mkutano yoyote, gavana akae nyumbani, gavana asitokee, gavana asitekeleze miradi ya serikali. Hiyo kweli ni ungwana? Hiyo ni kitu tunapaswa kukubali hii Meru?
Hapana.
Gavana akiwa amewekwa hapa saa hii, gavana wa Kenya, gavana mwenye haki, tuko na 47 governors in Kenya. Huko kwingine kuona wote, mbona ni gavana Kawira peke yake anahangaika namna hii? Ni kitu gani hiyo? Sisi tunasema hivi, miradi ya serikali ikubaliwe iendelee. Na huu mradi sio mradi wa nini? Wa Okolea. Wanapaswa wajue huu ni mradi wa serikali. Na ile caution tumepeana pale iko clearly branded, imebrandiwa kabisa ya kwamba huu ni mradi wa Meru County Government of Meru, na imepewa mpaka mwaka ile budget hiyo ilipitishwa ndio huu mradi utekelezwe. So sisi tunashindwa ni nini hiyo na ni nani huyo mwenye anazuia Governor Kawira Mwangaza asiendelee kufanya kazi. Na mnajua kuna maneno inaendelea hapa, maneno ya impeachment, ati atolewe kwa kiti, ati afukuzwe. Na hii maneno mnaona hapa ni moja ya hizo vitu wanatafuta ya kutafutia Governor Kawira nini? Mashida. Ya kutafutia Governor Kawira makosa, ndio wamulimbikizie hizo makosa, ndio waweze kumfanya nini? Kumfukuza.
Tunataka Kenya ijue, Kenya mama hawawezi kubali kuongozwa na mwanamke.
Watakubali waongezwe na mama.
Kuna wanaume wameamua hii Kenya, wanasiasa, ya kwamba kama gavana ni mwanamke hataruhusiwa sababu ni mwanamke. Na unajua saa zingine wanawake tunapaswa kuwatunza ama namna gani?
Tukaganĩria na baria kara kwathana.
So wanaume wamekusanyika, wamesema miradi yake itaendelea, maendeleo hatafanya sababu ya kisiasa. Sisi tunaambia rais na serikali ya Kenya, gavana anafanya kazi yake, hao wengine nao wafanye kazi yao, watu waheshimiane kiofisi, ndio maendeleo ipatikane Meru. Ile vita iko Meru ni vita ya kutafutwa, sio vita ya ukweli, ni vita ya kutafutwa na viongozi ambao wanataka gavana aondoke ndio wao wafanye nini? Waingie kwa serikali.
Kwenda mukathana, tira ngi mukathana imeru akimukari.
So hivyo ndivyo kumekuwa,
Kama ti ujo Meru.
hivyo ndivyo kumekuwa leo.
Aba juri peke Kawira kibocora. Ona kurimuka, ona agwa kimuka, Kawira kibana no muka.
Chief of Staff, briefly.
Nataka kusema kwanza
Sawa.
ambali na Kimiru. Twijire rukiri kwija kureta program ya thirikari na tukwija gukari very peaceful. Inkuona media imwe ja Weru TV iriuga ati akukire thina kwi thina yukire aja kwi makelele yokare a watu twijire peacefully ori tukwaria tunenkerie mokoro ng'ombe iria askari beja na inya askari bakwija guti kelele irendelea bambira nthute ngari na ndathuta na nandi bakurega gwitithia ngari ka tukwenda betithia ngari bambikia na bakugitite atia indi guti kelele inya imwe iraringwa aja antu abakuina aja bakirombaga na uti makelele. Kwa hivyo nataka kusema kwa watu ambao wanaweka uongo kwa social media ya kwamba kulikuwa na problems hapa, hakuna.
Hakuna.
Tulikuja na department ya livestock hapa, tukaendelea na mradi wetu, askari wakakuja, nikawauliza shida ni nini, wakaniambia niingie hapa na nikaingia peacefully. Hakuja kuwa na makelele, hakuja kuwa na shida yoyote, na mpaka sasa wamekataa kugurumisha gari. Mi nawaomba mwenye aliwatuma atuambie nani aliwatuma, ndio tujue nani ambaye ametumana na ni makosa gani imefanyika hapa. Maana ukiangalia raia wote wako peaceful, kila mtu ako na amani yake. Hata hatukuwa wengi hivi, tulikuwa watu kama 10 peke yake. Hao watu wamekuja kwa sababu wameona gari ya polisi imefika, ndio wakaingia hapa. We want them to make it very silent na tufanye kazi yetu polepole, lakini askari wamekuja kufuruga. Nataka kusema ya kwamba naona siasa mbaya ni maisha mbaya. Na kuna watu bado hawajaamini ya kwamba kuna kiongozi Meru. Kuna wale wanasema ya kwamba pengine ni Mheshimiwa Kirima ametumana, wengine wanasema sijui nani ametumana, hatujui. Lakini kwa sababu maaskari wako hapa na media wako hapa, nataka muulize hao wakubwa wa polisi, nani ambaye amewatuma?
Watakwenda kuga no.
Nani amewatuma kumchukua gavana wa Meru? Ni makosa gani tumefanya?
Hakuna.
Huu ni mradi wa serikali. Kwa hivyo kabla ya media itoke hapa, to be very balanced, tunataka kujua wametumwa na nani na walikuja kwa sababu gani.
And that the PA there has actually narrated what exactly happened. Now, following that, you'll agree with me that there is a hostility against the Okolea program. The governor has an ambitious plan of donating 300 heads of cows in the county. And this is a program that worked successfully in Migori. By the way, Governor Obado did that during his first term. And I know even here in Murang'a, Mwangi Wa Iria was also giving cows. And it is a program of uplifting. I know that even if some county leaders are having a problem with that program, it's not that the program is bad, but they are having a problem with it because it's making the governor very popular. And that is why the very first attempt to give those cows was actually met with hostility And some very rogue politicians from Meru decided to plant chaos so that that program would not happen. And I would even then listen to Kindiki even banning the Okolea program.
Taarifa ambayo imenifikia ni kwamba watu wa mrengo wa gavana wa Meru County walifanya uchochezi, walivuruga amani, walitusi watu wengine na vile vile walipiga wanahabari wakidhani ya kwamba wanatetea gavana wa Meru County. Lakini vile vile wale ambao walichokozwa pia walifanya vitendo vya kuvunja sheria ya nchi yetu. Sasa ikifika hapo ndio tuwe na taifa thabiti na taifa lenye adabu na la kufuata sheria na katiba yetu. Mumeona vile nimekuwa mkali na nimekalia ngumu wale wanasiasa walikuwa wanataka kuleta ugaidi, wale wa mrengo wa Azimio. Ukitaka kufanya mkutano, fanya mkutano wa kusema sera yako, useme ile mambo unafanyia wananchi, lakini mkutano wa kuchochea watu, hiyo tumepiga marufuku, haitafanyika. Sijui kama mmesikizana. Tumesikizana? So this is final. The same way we were very firm with demonstrators and rioters, protesters of Azimio who were
This is a case of clearly using police to do politics. And I have seen a spin by people saying that the governor, when the governor saw the police car there, she decided to go and get to that police van. And remember, she's been seated there for 2 hours, and the police declined to drive her, to take her to the police station. Of course, she's been there. The police do not have a charge. But immediately they came there, she decided to get to the car, to the police van, to the police Land Cruiser. So, and they, according to what she's saying, they declined that she could not continue with that event. This was in respect to what Nani said. I think the Meru leadership must leave the governor to work. Secondly, where is the Council of Governors? Anne Waiguru is the chairperson of the Council of Governors. They're the women caucus amongst the governors. Why is it that even the Council of Governors is yet to issue a statement on what Kawira Mwangaza is going through in Meru, while the other day they appeared before bipartisan talks and were trying to speak about how they can amend the law to make the governors be immune to impeachment 2 years during their power in office? So let's get it right. The kind of hostility that has been created around that Okolea program, that hostility is political. And the political heavyweights in Meru are feeling insecure of that governor. Rigathi went there and said that they will not meddle with the politics. And number two, there was another meeting, and they were linked by powerful CS from the region, Mithika Linturi, to have even mobilized resources for the governor to be impeached. Now, a day after a motion was passed in the county assembly to impeach the governor, Kawira Mwangaza is being blocked, or rather even getting arrested for launching a project. While why can't those who want to succeed the governor at least give her time to implement her manifesto first? Because at the end of the day, what matters is what is going to be done to the people. Wherever that she's seated there with that lady with the child, and she had innocently gone there to give the cow as part of the program and said that he was to give it for 3 300 cows until June next year. If that is what the governor has realized can help the people of Meru, and the people of Meru are comfortable with it, then why would we have other conjectures? And I want to ask again, for how long will Kenyan police be used for politics? Didn't we say we were not going to use police for politics anymore? For how long are we going to play those games? I think enough is enough. The other day, it was Mavoko, Turkana, now Meru. But can Kenyan police really have get it right for once? There are three aspects. I want to interpret what's happening in Meru in just these three interpretations. Very short. Number one, the impeachment of Kawira Mwangaza is state managed to knock her out of Meru politics. And those who want to be Meru governors, the forces that want to be Meru in Meru, are actually making efforts to make sure she's knocked out. If these men are confident that they can defeat Kawira Mwangaza in a free and fair election, then they should just wait in 2027 and vie against Kawira Mwangaza. Remember, she won that seat as an independent candidate. I don't remember a governor being arrested for launching a project. Tuambie ni ukweli. We can talk about corruption, but arrested for launching a project, I think the country is far beyond that. Let's say the truth. We are far beyond that. So people want her to undergo the fate. And I understand there were efforts to, like, if you look at the Meru County Assembly, there are quite a number of MCAs that are pro-Azimio that actually won through the Azimio ticket, Azimio affiliate parties, even the Jubilee. And that side, they had actually tried to frustrate the effort to ensure that Kawira Mwangaza is impeached. They had actually tried to frustrate. Even in the Senate, the discussion was that the second bit of that attempt, the other time it was pulled down. The Azimio la Umoja team had already had a position that in any case Meru continues with it, the political activism against the governor, Raila Odinga was going to mobilize the team, the Azimio team, to shoot down that impeachment, because that impeachment is purely malicious. I think in supporting devolution, Kawira Mwangaza needs to be supported. And because Raila Odinga is the father of devolution, Raila Odinga needs to come in the aid of Kawira Mwangaza. I know because this is a matter I've been so much privy to, the bit of frantic efforts, but Raila needs to come through. These fellows, they are forces that want to frustrate governor on a track record so that there is nothing that can be done in the county. And if it is about, could it be forces that are looking at the county tenders, people that are feeling the governor is eating alone or they're not getting some lucrative deals from there? What's happening in Meru is wrong. And I think this one, Raila needs to help, because these people want to knock Kawira Mwangaza out of the equation, out of the Meru politics. That is the ambition. And they will stop at nothing. And you know they are connected. So what the best that can be done is to make sure that Azimio's team stands strong with this governor. If you look at the charge sheet, and you know it's very ridiculous. If you look at when they moved the motion, some accusations they leveled against the governor were actually very ridiculous. I just want to get that list for you so that you see what their complaints against the governor. It's something that you not even now. The sworn affidavits supporting impeachment motion of Meru governor, MP Buuri MP Mugambi Rindikiri, who is also the chairperson of Meru County Parliamentary Caucus, wrote this affidavit. The governor, while visiting Central Imenti constituency, promised to get the Central Imenti MP a co-wife ndio aache kiherehere. That is politics. Another one, The governor, while visiting South Imenti constituency, referred to the area MP as an important old tractor. This is politics. So it should, you know. Hapana, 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 hapana. Hey, hapana. This is no, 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 no. And Anne Waiguru needs to defend Kawira Mwangaza, as the Council of Governors needs to give a statement on this. A governor cannot be detained in a police Land Cruiser for launching a project. I don't think that's what it should. No.